Kwanza niwapongeze sana OSHA. OSHA wanafanya kazi nzuri ya kuhakikisha wanasimamia usalama mahali pa kazi, na nipende kutoa wito kwenye eneo hili. Watu wengi wakisikia OSHA wanakuwa na hofu. Naomba tuwaone OSHA kama rafiki wa sehemu zetu za kazi, kwa sababu hawa ndio wanaokuja kutushauri ni vitu gani tuvizingatie tukiwa kazini, tufanye kazi na turudi nyumbani tukiwa na afya zetu zikiwa salama. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana, na tunapowapa ushirikiano ndivyo wanavyoweza kutushauri zaidi na kutuongoza vizuri zaidi namna gani tutafanya kazi zetu huku tukilinda afya zetu. Kwa hiyo niwapongeze sana OSHA kwa kazi mnayoifanya. Najua mnapita kwenye maeneo mengi. OSHA ilikuwa haifahamiki, sasa hivi OSHA inafahamika karibu kila mahali kwa sababu kazi yenu inaonekana na watu wanaanza kuitambua. Na niwaombe Watanzania tuendelee kutoa ushirikiano ili majukumu haya yafanyike kikamilifu na tuondoe athari zote zinazotokana na wafanyakazi kuathirika kiafya wakiwa kazini. Kwa waajiri niwaombe tutoe ushirikiano, kwa sababu wakati mwingine tunaangalia sana ule mchango unaoutoa, lakini hujali thamani ya kazi inayofanywa na OSHA kwenye taasisi yako. Ukiwa na wafanyakazi wenye afya watafanya kazi yako vizuri na utakuwa nao kwa muda mrefu. Lakini wafanyakazi wanaopata madhara kila mwaka unatakiwa uajiri mwingine, na unapoteza ujuzi, unapoteza muendelezo wa mambo uliyokuwa unayafanya. Kwa waajiri tulione hili jambo kama ni jambo lenye msaada kwetu.
Sema kweli wametusaidia sana, wametupatia elimu ambayo labda ingekuwa ni gharama fulani kuwapata, lakini kwa kupitia kwenye banda hili elimu hii tumeipata bure, na tumepata hata vipeperushi ambavyo tutaendelea kuvisoma na kuwasiliana nao pale tunapokuwa na shida. Lakini zaidi sana tuweze kupata leseni inayotufanya kwamba tunastahili kuendesha huduma zetu kwa usalama zaidi kwa wafanyakazi. Hili ndilo ambalo pia limenipendeza kwamba kumbe kuna cheti wanachoweza kutoa hasa kwa waajiri au kwa taasisi, ili hatimaye kunapokuwa na ukaguzi au shida inapotokea, basi inaonekana kabisa kwamba shirika hili au taasisi hii iliweza kuchukua hatua zote za kumlinda mfanyakazi.
Pita hapa kwenye banda la OSHA, nikajifunza vitu vingi kwa habari ya kupima earthing system kwa ajili ya kukagua usalama wa majumbani, usalama wa viwandani, namna ya kuandaa risk assessment katika ubora zaidi. Lakini pia nilikutana na msemaji wa serikali na yeye alitoa kauli mbiu ya waajiri na waajiriwa kuattend hili banda la OSHA, pia kuzingatia usalama kwenye kazi, kwa sababu afya ndio mtaji wa kwanza kwenye kazi na usalama ni kitu cha kwanza kwenye kazi. Kama usalama hakuna, hakuna production ambayo itafanyika. Mara nyingi watu wanapata losses au wanapata hasara kwenye makampuni yao kwa sababu wanapoteza watu wenye tija kwenye kampuni kwa sababu ya kutokuzingatia usalama katika kazi.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.